Salamu wapendwa, karibu jikoni tuandae salad ambayo ni nzuri sana, ni tamu na inawafaa pia watu wanaofanya diet. Utachukua tango lako moja, lisafishe kisha likate slices. Baada ya hapo hakikisha una sweet corn. Hiyo sweet corn niliweka hapo nilichemsha vizuri ikaiva, unaweza ukatumia moja au nusu. Baada ya hapo utachukua dill robo kikombe pamoja na kitunguu maji. Mimi ninapenda kutumia kitunguu maji cheupe kwa sababu sio kikali. Utachanganya mchanganyiko wako kama hivyo unaofanya hapo na kuweka kando. Baada ya hapo chukua chombo kingine kama hivyo kisha ongeza Greek yogurt. Kwa watu ambao mnafanya diet ni vyema huwe unasoma lebo na uchague ambayo ni low fat kabisa au ambayo iko skimmed. Nilitumia Greek yogurt kikombe kimoja au unaweza ukakadiria kutokana na mahitaji yako, kwa sababu hii salad inaweza ikakaa hata siku 2 bila kuharibika. Kisha niliongeza custard kiasi kwa ajili ya testi pamoja na chumvi kiasi. Baada ya hapo niliongeza chili flakes. Lakini mpendwa, kama haupendi pilipili ama hautumii pilipili unaweza ukaacha tu. Kisha utaongeza mayonnaise kijiko kimoja cha chakula au nusu kijiko, na baada ya hapo utaongeza kitunguu thomu. Mpendwa, utachanganya vizuri kama naofanya hapo katika video. Hakikisha mchanganyiko wako umechanganyikana vizuri kabisa. Baada ya hapo utachukua zile mboga mboga zako ulizoziweka kando na kuchanganya pamoja na huu mchanganyiko. Hakikisha umechanganyikana vizuri kabisa. Baada ya hapo itakuwa tayari kwa kuliwa moja kwa moja, au unaweza ukaweka kwenye friji kwa muda wa lisali moja au ukala siku inayofuata. Kikubwa hakikisha umehifadhi vizuri. Funika hata na nylon ile au weka kwenye container ambalo lina mfuniko. Unaweza ukala siku 2 mfululizo na ikakusaidia. Ni saladi nzuri sana na inasaidia kujaza tumbo lako. Kwa watu wa diet unaweza ukatumia labda na kidari au chicken breast au lean meat, ni vile wewe upendavyo tu. Mpendwa, kama umependa hii recipe usisahau kujaribu na usiache kujaribu, kisha uniletee mrejesho, hasa kwa watu wangu wale wa diet. Pia usisahau kuturn on notification, kulike, kucomment kama una jambo lolote unalohitaji kuuliza, bila kusahau kushare. Hadi wakati mwingine, ninawapenda. Shukran.